BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Taarifa kwa umma juu ya bei za mafuta kwa mwezi Julai 2023. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA inatangaza mabadiliko ya bei za mafuta mwezi huu wa Julai 2023. Bei hizo zitaanza kutumika rasmi siku ya Jumapili tarehe 9 mwezi wa 7 2023. Kabla hatujaendelea kuzitaja bei hizo, kwanza nitapenda wananchi mjue mamlaka hupanga bei kwa kuzingatia mambo yafuatayo. La kwanza, wastani wa mwenendo wa mabadiliko ya bei za mafuta duniani. Ya pili, gharama za uingizaji mafuta katika bandari ya Dar es Salaam na Tanga. Ya tatu, thamani ya shilingi ya Tanzania kwa dola za Kimarekani. Ya nne, gharama za usafirishaji. Ya tano, kodi na tozo za serikali. Na ya mwisho, kiwango cha faida kwa wauzaji wa jumla na rejareja. Kwa hiyo bei za mafuta kwa mwezi huu Julai 2023 ni kama zifuatazo. Mafuta ya petroli, bei ya mwezi Juni ilikuwa 2730, lakini kwa mwezi huu wa Julai nitakuwa 2700. Mafuta ya dizeli kwa mwezi Juni ilikuwa 2800, kwa mwezi huu wa Julai yatakuwa 2746. Mafuta ya taa kwa mwezi wa Juni ilikuwa 2921, kwa mwezi huu wa Julai itakuwa 2921. Kwa mafuta ya ndege mwezi wa Juni ilikuwa 2347, kwa mwezi huu wa Julai yatakuwa 2190. Ndugu wananchi, tutapenda kurejea bei hizo kama ifuatavyo. Mafuta ya petroli kwa mwezi uliopita Juni 2023 kwa lita yalikuwa 2730. Kwa mwezi huu Julai 2023 kwa lita yatakuwa 2700. Mafuta ya dizeli mwezi wa Juni yalikuwa 2800 kwa lita, mwezi huu wa Julai yatakuwa 2746 kwa lita. Mafuta ya taa mwezi uliopita Juni 2023 yalikuwa 2921, mwezi huu Julai yatakuwa 2921. Kwa mafuta ya ndege mwezi uliopita Juni 2023 yalikuwa 2347, kwa mwezi huu Julai 2023 kwa lita yatakuwa 2190. Sababu za mabadiliko ya mafuta hayo ni kushuka kwa bei za mafuta duniani kwa soko la duniani na serikali kuendelea kupunguza makali ya bei za mafuta kwa wananchi wa Zanzibar kutokana na bidhaa ya nishati hiyo kutegemea zaidi katika harakati za kiuchumi kwa wananchi wote wa Zanzibar. Aidha, mamlaka inawahimiza wananchi wote kununua mafuta katika vituo halali vya mafuta na kudai risiti.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.